Yo, welcome. I hope umeshinda poa. Good morning, good afternoon, good evening. Mimi niko fiti. Kumbuka, video zangu zinahusiana na mapenzi ndani ya bedroom. How to spice up your bedroom. Jinsi unaweza tengeneza demu yako, jinsi unaweza kumba mtoto, jinsi unaweza kung'uta mwanaume ama mwanamke wako, jinsi unaweza tengeneza bedroom ama tengeneza msee akaweza ridhika, akaweza furahia mapenzi kwenye bedroom. So leo ningependa kuzungumza na mwanaume bado. Wanaume lazima tusaidiane hapa bana. Lazima tuweze kujifurahisha, lazima tuweze kuridhisha wanawake pale ndani, lazima tuweze kufikisha wanawake kileleni. Na unajua huwezi ridhisha mwanamke kama uko na mboro yenye iko weak, kama uko na kuni ambayo haiko strong, Kitu imesimama lakini inafanyafanya tu hivi. Hii haiwezi. Kitu imesimama lakini ukiingiza hivi dem anakuuliza kama umeingiza. Aibu aina gani bana? Kitu wewe unasikia umesimama lakini mwanamke ana feel ni kama yani you are not there. What a shame. Jinsi gani unaweza sababisha mboo yako ikuwe strong? Ni mambo gani unafaa ufanye ndiposa uweze kufeel? Kuni iko very strong. Unajua hata dem anafurahia kuni ambayo imesimama na imejaza mishipa. Akisikia kitu ina tembea kule ndani, mwenyewe unasikia mtoto anasema tu yes, right there. Huh? So bro, ni nini ambayo unaweza fanya ndiposa dem asikie kuni imesimama? Oh? Ndiposa ukiingia hivi dem, ukiingiza hivi anasikia ni kama kitu imegusa kila kona. Number one, what you should do, be natural mazee. Be natural. Nikisema be natural namaanisha kula vyakula vya kienyeji, wachana na vitu kama pizza, sijui inaitwa nini, chips, hizi kuku za broilers. Bro, wachana na hizo vitu. Those things are chemical. They are not healthy to your life. Huh? Be natural. Kula vitu vya energy. Eh? Kula vyakula vya kienyeji. Okay? Number two, kuwa msee wa kukunywa maji. Kunywa maji kwa wingi. Eh? Ukikunywa maji kwa wingi inakusababisha mwili wako unakuwa na ile nguvu ambayo inahitajika. Kunywa maji kwa wingi. Kuwa msee ambaye una mazoea ya kukunywa maji. Okay? Number three, wacha kutumia nguvu za madawa za kukupatia nguvu za kudinyana. Stop using blue pills, sijui Viagra. Hizi madawa at a certain point itafika mahali penye mboo yako itakuwa weak. Itafika mahali penye mboo usipotumia hii kitu haiwezi simama. Unacheki? Na hata inaweza itakusababisha damu yako kukimbia mbio. Unajua pia hii game inasababisha mtu anakuwa na hema sana. Na sasa una hema ndio, na pia umetumia hizi madawa. Unacheki sasa, hiyo ni double tragedy. Double tragedy. Ama ni double tragedy. Usitumie hizo vitu wazee. Kitu ingine, reduce amount of sugar. Vitu kama soda, sijui Fanta, sijui chai unakunywa umejaza sukari. Pia hiyo inasababisha wewe kuwa na mboo ambayo iko weak. Najua hata wale wagonjwa ambao ni wa kisukari, Unapata miti zao haziko strong ama inakosa kusimama. Lingine ni kwamba inaweza kuwa ni medical issue. Kama hii mambo yote iko sawa, inaweza kuwa ni medical issue. Okay? Kuwa mtu, namba, kitu ingine, kuwa msee ambaye unafanya mazoezi. Kuwa msee ambaye unafanya mazoezi. Kuna mazoezi hizi physical. Alafu unajua kuna wale wanaume ambao wamemarry, tuseme kwa mfano, msee unafanya kazi mjini na mke ako mashambani. Alafu unapata ni ule mwanaume mwenye ako too straight, hataki kudunga dunga kwingine. Sasa anakaa muda mrefu bila kutinyana. Alafu unapata sasa kule pia mwanamke ako kule nyumbani. Fanya mazoezi bana. Ikiwezekana kuwa na mwanamke wako hapo karibu. Ukuwe ni msee wa kutinyana kila siku ama mara tatu mara nne kwa wiki. Usikuwe msee wa mtu umewekelea tu bolingo ndani ya longi, inavuruta tu joto huko ndani, kukojoa na kurudisha huko ndani. Utafanya deki inakuwa weak. Unacheki? Inakuwa weak alafu inafika point bolingo inakuwa haiwezi simama, inafaa ikisimama inakuwa na mshipa. Unacheki? Kitu mzito. Umeni understand, check, si ndio eh? Be sexually active, hiyo nimeshasema, si ndio? Kuwa mzee wa kudinyana kila wakati. Sexually active. Sawa. Punguza kiwango cha pombe, sigara. Hizo vitu ni vitu ambazo zitafanya unakuwa na bolingo ambayo iko weak. Punguza kiwango cha pombe ambayo una consume kwa mwili wako. Hata ikiwezekana wachana nayo, sigara kata. Au vipi? Maze, if you are watching me for the first time, don't forget kusubscribe hapo chini. Unajua ukisubscribe na ufinye hiyo notification bell, maze nikiupload another video, unakuwa among us the first people to be notified. Kabla nikwambie jambo la mwisho ama jambo lingine, take a second, finya hapo chini alafu tuendelee, au vipi? Najua usha subscribe. So nilikuwa nasema hivi, jambo la mwisho, kojoa ukikata. Jile vile tu huwa na advice wanawake unafanya kegeles. Pia wewe msee, usikuwe msee unaenda tu kwa choo unaachilia wa. Unakojoa unakata. Unakojoa unakata. Unakojoa unakata. Unapatia hii mboo yako uwezo wa kubaki imesimama. Misuli. Unaipatia ile nguvu. Au vipi? Na ukuwe pia msee unajimassage. Kumbuka kujimassage pia, unajimassage, unajipatia ile nguvu. Unajua hakuna mwanamke ambaye akiona kitu imesimama ambayo ina mishipa hivi na anaweza resist aje? Akiona ameshakuwa wet tayari. Akiona kitu imesimama, kichwa imefura kushinda mwili, anachanganyikiwa, ashakuwa wet tayari. Na kwani wewe ni nani? Ukiteleza hivyo unasikia mtoto anatoa sauti, unajua kitu iko sawa. Lakini ukiingiza hivi unasikia tena anakuuliza umeingia. Hiyo ni aibu bana. Kuwa msee natural. Au vipi? Maze, thank you for watching. Nakumbuka kama video iko poa, kwa nini usigawie wenzako? Kwa nini ukuwe selfish? Na kama imekusaidia, kwa nini usifikirie inaweza saidia mtu mwingine? Watu wengi wanapitia haya mambo, lakini ni vile wengi wanapenda kucheza chini ya maji. Instead wanakimbilia Viagra, wanakimbilia blue pills, wanakufia pale juu. Najua ni kitu inapeleka damu mbio. Na pia wakati unagongana kuni, ukumbuke pia kuna damu ina run kwa mwili wako, inafanya pia heart yako ina run mbio. Sasa umepatia blue pills, umepatia heart yako blue pills, Viagra, damu ishaanza kukimbia mbio na hujaanza kazi. Unaingia job, damu imezidi kukimbia times 3. Unabaki hapo juu. Alafu bro, Kuwa msee uko natural. Cheza kama wewe au vipi? Thank you for watching. Remember, subscribe, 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 share, waambie wa subscribe. Eh? Ndio tuweze kutengeneza videos mob. Au vipi? Si tuonane wakati mwingine. Thank you for watching. I love you all.